Yes, one time for you and two time for me and Duma. Leo tena kwenye YouTube channel ya EastAfricaTV. Sasa hivi Duma actor anaenda kama Duma musician. Sijui kwa nini hajabadilisha jina, lakini sasa hivi ameingia kwenye upande wa muziki. Duma leo unamfahamu wewe? Sasa hivi kama msanii rafiki yangu. Ah, Duma Duma.
Inakuwaje mzee wangu?
Kama mambo vipi?
Taratibu.
Shwari?
Poa kabisa.
Mwaka 2020 Duma amechangamka sana.
Yeah, of course.
Nini nini?
Vibe tu limekuja mzee, tukamua tuliamshe.
Hongera sana lakini.
Nashukuru Mungu.
Process ya Duma kuingia kwenye muziki ilikuwaje na ilikuwaje hasa mpaka kaingia kwenye muziki?
Haikuwa ndefu sana kwa sababu nilishaanza muziki long time. Kwa hiyo ilivyofikia wakati wa kwenda kutengeneza ngoma, basi nikutana na producer, nikamweleza wazo langu, akasema tulikalie chini. Nikamwambia kwenye kuandika siko vizuri sana, nimeandika tu kidogo kama asilimia 25 na asilimia 75 amenisaidia msanii mmoja tu Kisamaki kutokea TMK nini inaitwaje ya mkubwa na wanaye. Yeah, kwa hiyo baada ya hapo tukafanya mazoezi na tukaingia studio tukafanya ngoma. Yeah.
Muziki umesema ulikuwa unafuatia tangu kitambo. Hujaingia tu juzi wala jana. Kipi ambacho kilikwamisha usitoke kwenye muziki tangu huo muda mrefu na kuja kutoboa sasa hivi 2020?
Cha kwanza nifanya mziki kabla ya kuwa dereva taxi, kabla ya kuwa mwigizaji, lakini nikaacha. Na mwaka 2013 baada ya kufanya Siri ya Mtungi season 1 nilifanya ngoma kama mbili. Moja nilifanya na Canal Top, kama unamjua rapper wa Kudo, na ya pili nilifanya na Kitokololo. Lakini zote bahati mbaya kufanya video, na nilivyopelekea wale wazungu wa Siri ya Mtungi wakasema kwa sasa pigania career yako ya uigizaji, kwa sababu kama unakumbuka kipindi kile uigizaji bado uko juu sana. Ya kwa nikapambania uigizaji, so far niko vizuri, nikaona sio mbaya, acha nitie miguu yangu yote kwenye music. Yeah.
Muziki anafanya, filamu anafanya, biashara anafanya, uvideo king pia anafanya. Duma mmoja anajigawa sehemu kama 4 5. Muda unakuwa wapi na changamoto unakutana ni zipi kwenye kufanya kazi nyingi kwa wakati mmoja?
Mshikaji wangu nipo naye hapa anaitwa Ali Moko au anaitwa Alito. Wakati tunakuja kwa ananiambia mwanangu, hizi ndo fight ambazo mimi nazipenda kwa vijana. Fanya vitu vingi ukiwa vijana, ukiwa kijana, na tumia pulling, tumia kila kitu ukiwa kijana nguvu, umeelewa? Kwa sababu unapoelekea kuna age ukifika huwezi kufanya vitu vyote. Jigawanye, punguza hata muda wa kulala ili mradi ufanye kazi kwa wingi. Kwa hiyo muda unapatikana, lakini pia nina timu ambayo nafanya nao kazi, lakini pia kila kazi ambayo inakuja kwangu ina ratiba. Yeah.
Mwanzo huwaga mgumu kwenye muziki na maneno huwa mengi sana msanii wa filamu akitoka akija kwenye muziki. Tumeona Hamisa Mobetto wakati anatoka kwenye filamu kuja kwenye muziki watu wengi sana walimbeza. Same kwako wakati unaachia ile ngoma kwenye comment imepita pale utasema hii Duma naye anaimba nini sasa? Duma naye kwenye muziki anafanya nini? Comment hizo zipo. Unaizungumziaje?
Kwa zaidi mwanzo wote unakuwa mgumu. Mwanzo wote unakuwa mgumu, lakini so far maneno haya yapo, kwa sababu nishazoea na naona kawaida, kwa sababu toka nimeanza kuigiza nikutana nayo hayo na hayakunisumbua hata siku moja. Lakini so kwa sasa mimi mtu akiniambia chochote sitokiona kigeni masikioni mwangu. Hata atukane ongea nini si kigeni masikioni mwangu. Kubwa zaidi ni mimi kufanya vitu vizuri zaidi. Wao wasubiria niendelee kuwafanyia vitu vizuri, music mzuri na waweze kupata burudani kutoka kwa Duma.
Matarajio yako kwenye muziki ni nini?
Makubwa sana. Lengo langu kufanya vitu vikubwa kwenye music, ndio maana nimekuja. Sijakuja tu kubahatisha. Ndio maana hata kwenye music, kwenye movie nimefanya vitu kubwa. Nikiacha mimi kuzindua movie, maana nazindua movie, nadhani zikizindua. Lakini nikisema Duma nazindua movie Mlimani City, nchi inatikisika. Unafahamu hilo? Yeah.
Nakubali. Una plani zote za kusainiwa kwenye lebo ya muziki, labda wadau watakupa support Duma afike mbali kimuziki?
Ikitokea napokea, kwa sababu lengo ni kufikisha muziki wangu mbali zaidi na kufanya ngoma kubwa na kufanya music ya Tanzania ufike mbali zaidi. Wapo wakubwa washafikisha mbali, lakini katika kufikisha mbali na mimi mchango kangu hata kadogo. Yes. Yeah.
Kwenye muziki hili unalizungumziaje watu kwamba kuwapa wasanii watatu heshima kama Harmonize, Alikiba na mtoto wa jirani kwamba ndo wasanii ambao wanafanya vizuri Tanzania yani? Wewe pia umeingia kwenye muziki sasa hivi, hili kwa jicho lako unalionaje?
Unataka kubisha maana unataka kugombana nao. Wakubali watu ili maisha yako yaendelee. Mimi nipo humo katika hao. Wakubali tu wakubwa wameanza, mimi sitaki hata kuongelea, mimi nataka niongelee muziki wangu, maisha yaendelee. Hao walishaanzaga, wamefaulu, wache endelee maisha yao. Sisi tunajikongoja tunaanza, eka tuendelee. Yeah.
Yani maneno ukisema kama hivi, vipi nafasi labda kwa watu wengine kuwataja kama ndo wasanii ambao Tanzania tu nzima wanaangalia hawa, nyinyi nafasi ya wasanii wengine iko wapi?
Mimi sijakaa huko deep sana kwa sababu mimi ndo kwanza nimeingia mgeni, sitaki kuingilia maneno yao niliowakuta. Wao ambao wameendelea kuongea, waendelee kuongea. Mimi naanza chini, tumzungumzie Duma, tumzungumzie ngoma ya Dawa, tuangalie video inayofanya vizuri kwa sasa, toa comment kwenye video, next video nifanye poa zaidi.
Harmonize anakuja hapa na Gang, Alikiba anakuja na Kings Music. Anataka mmoja wapo umwage wino, unataka kwa nani?
Sasa mimi kikubwa unajua mimi Mchaga, mimi naangalia mpunga uko wapi. Kwa sababu mimi siangalii jina la mtu. Umeelewa vizuri? Mimi naangalia mpunga uko wapi. That's all.
Unakuja mzigo hapo, wote wanakuja na mzigo. Sawa, tuseme bana nakuja mzigo bana Duma, sisi kwenye kazi yako ya muziki tuta provide 1 2 3, tutakupeleka location, tutakuvalisha, tutafanya video kali, video tunakushuti nje ya nchi, tutakupa show, tutakupa deals na endorsement. Mmoja hapo nataka usaini kwake. Unaenda kwa nani?
Kuna wale ambao wataongeza mziki, ya wataongeza mzigo.
Unakuja sawa mzigo.
Hawezi sawa.
Kwa mfano.
Kwa sababu tabia zimetofautiana, akili zimetofautiana.
Kwa mfano.
Kuna wengine wabaili, haipo kitu kama hicho.
Kwa mfano.
Hamna ndio kuja kuwa.
Wewe kati yao ni shabiki wa nani?
Mimi shabiki wa wanamuziki wote. Mimi sina timu mzee wangu. Mimi shabiki wa muziki mzuri. Mimi sio shabiki wa mtu.
Kuna mtu alisema Marioo ndo shabiki yake.
Marioo, sasa ilipo wazi hilo. Marioo mimi hata atoe ngoma leo bado naenda kumshabikia. Lakini kumshabikia Marioo hakunikataza mimi kushabikia wengine. Kwa hiyo mimi aje nifunge sababu kabla yeye kuimba mimi nilikuwa nashabikia muziki. So hivyo ni vitu ambavyo vipo. Yeah.
Sawa, neno moja la mwisho kwa mashabiki zako na safari yako ya muziki.
Kwanza nawapenda sana, lakini waendelee kuangalia video yangu ya Dawa kila siku na kila mara wawezavyo, na ngoma endelee kufanya vizuri, na watarajii kila mwezi kupata ngoma mpya moja kutoka kwa Duma Actor, Dar es Salaam, Tanzania.